Mtazamaji, seneta wa kaunti ya Kisumu Bwana Profesa Ojienda ambaye ni profesa ameweza kukemewa, ameweza kukejeliwa, ameweza kufukuzwa kutokana kiji project, yani kiji miradi ambacho aliweza kuchukua upande wa Kisumu baada ya kuweza kutembelea State House mara mbili. Yaani mtu anatembea State House alafu analeta kamradi. Na unajua Profesa Tom Ojienda alikuwa ni miongoni mwa wale ambao waliweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM naye Raila Odinga kwa sababu waliweza kukiuka kanuni pamoja na katiba ya chama cha ODM, kisha wakaweza kuelekea Ikulu Kuu kuweza kufanya kazi na Bwana Ruto. Unanielewa? So nataka niweze kukueleza kile ambacho Bwana Profesa Ojienda ameweza kukifanya mpaka kuweza kujipata kwenye shida. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, najua kwamba mwisho wa kwisha utashangaa. Alafu kila ambacho nakuomba, kama hujaweza kupiga subscription, piga ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Manake ukishapiga subscription utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea updates zetu pindi tu tunapoziachia. Umeweza kuona mtazamaji wangu, like video alafu uweze kuishare. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia nafasi mzuri, alafu kila kitu kitakuwa mahala ambapo kinahitajika. Jinsi ambavyo unaona title, Kisumu Senator Tom Ojienda faces criticism for launching muddy floor mabati offices. Yaani mtu anaelekea Ikulu Kuu mara mbili, wanaelekea na akina Jalango, Elisha Odhiambo, akina nani yule Carol Omondi, alafu anakuja kufungua afisi ya matope pamoja na afisi ya mabati. Kama si madharau William Samoei Ruto anawaonyesha. Viongozi wengine wenye wanamtembelea Ikulu anawapea offices za matafari, offices za blocks, offices ambazo zimeweza kujengwa vizuri. Lakini sasa yeye anaelekea Kisumu kwenda kufungua ofisi ya matope na afisi ambayo ni ya mabati. Sikiliza, alafu na kuwekea kando uweze kuona. Kisumu Senator Tom Ojienda faced significant criticism from Kenyans on Tuesday after launching a mabati structure designed as the new office of the assistant chief in the Achego sublocation. Bwana, unajua huyu ni profesa. Hata ka ofisi ambako ameweza kufungua, mtazamaji wangu, hata profesa mwenyewe mwenye analipwa mishahara yake ya kuweza kuwafundisha wanafunzi chuo kikuu aweze akajenga kale kanyumba. Sasa haya ndio maendeleo ambayo aliweza kukimbilia State House. Mimi ningekaa yeye niende kufungua ile ofisi na achana kabisa na kuweza kukimbia kwenda State House, niende ni muombe Raila Odinga msamaha niweze kuretain kiti changu, kwa sababu ameweza kukimbia State House, ameweza kurudi katika kaunti yake na afisi ya matope. Tayari watu wameshamjua kwamba yeye ni msaliti. 2027 hatakuwa na nini, hatakuwa na ushawishi wa kuweza kuulizia kura kwa sababu hataweza kupewa tena. Kama sio madharau, tunadhani kwamba ni maendeleo alikuwa ameenda kutafuta State House, mtazamaji wangu. Kumbe si maendeleo. Kumbe maendeleo ambayo alienda kutafuta ni afisi za assistant chief ya matope. Sikiliza, the structure itself is constructed from iron sheets, commonly known as mabati, featuring on earthen floor and a wooden door with a blue latch. Senator Ojienda, during a political event on Sunday attended by residents from various parts of the county, cut a green ribbon to signify that the office launch of the office much to the eye of Kenyans across the country who used the development as the stick to beat him with. Kumbe ilikuwa ni Sunday, kipindi ambapo aliweza kufungua hii project yake upande wa Kisumu. Na jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ndio kanda ya moja kwa moja akikata ua, ishara kwamba sasa ashaifungua. Angalia tu hiyo nyumba mtazamaji wangu, angalia hiyo nyumba venye iko, alafu uweze kuniambia sasa huyu ni mtu ambaye alikuwa ameelekea State House. Haya ndio maendeleo alienda kutafuta State House, kwa sababu kipindi ambapo aliweza kuulizwa na chama cha ODM aweze kutoa sababu ambayo iliweza kumpelekea State House, kwa sababu unaelewa mtazamaji wangu, chama cha ODM sisi hatutambui William Samoei Ruto kama rais wa taifa kwa sababu aliweza kutupora kura. Of course, chama cha ODM sisi tunawapea viongozi wetu uhuru Wa kuweza kufanya nini? Wa kuweza kuinteract na Kenya Kwanza, lakini in the name of development unaenda kwanza una seek permission kutoka kwa usimamizi wa chama cha ODM, unaandikisha chini kile ambacho unaenda kufanya kule, ndio ODM yenyewe inafuatilia, okay, kule penye ulienda, haya ndio maendeleo ambayo ulienda kuleta. Jalango na Ojienda wakaenda huko walienda kuelekeza tumbo, kumbe tumbo ambayo iliweza kuelekeza kule ndio hii afisi ya matope na mabati. Hata kama mtazamaji wangu ni MCA, anaweza jenga kitu kama hichi? Anaweza jenga? Alafu nikuulize hivi, unaona 2027 huyu mjamaa atarudi kweli? Ojienda atarudi? Kwa sababu tikiti ya ODM nayo tusidanganyane, hawezi akapata kabisa. Waliweza kuambiwa kwamba waweza kuomba msamaha, akasema ati kwamba yeye hawezi akaomba msamaha. Jalango vile vile wakaweza kuambiwa waweza kuomba msamaha, wakaweza kusema kwamba mimi hatuwezi kuomba msamaha, eti kwamba tulikuwa tumeenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Na ndio maana baba alikuwa amesema kwamba ukiona mtu yeyote ameweza kuelekea State House bila ya kuweza kupita afisi ya chama cha ODM, jua huyo ni njaa imeweza kumchukua kule, njaa ya pesa nyingi anataka. Umeweza kuniona mtazamaji wangu? Responding to the development, Kenyans termed it a joke and a mockery of Kenyan votes. I don't know if the leaders we have do things intentionally to see Kenyans' reactions. How can this be called an office? This country by all means needs to be serious, one stated. Mkenya mmoja akaweza kusema kwamba sasa kitu kama hichi, mtazamaji wangu, ambacho unaona hapo, ha? Viongozi wanaweza semaje kwamba sasa hii ni afisi ambayo imeweza kufunguliwa na afisi ya assistant chief? Kwani assistant chief yeye si binadamu mwenye anafaa kujengewa afisi mzuri hivi aweze kuketi mahala ambapo atakuwa na handle kesi ya kijiji? Anaundiwa kanyumba kwanza, si mvua ikuje vizuri vizuri inapita na mabati ha? Alafu nasikia kwamba walienda kutafuta maendeleo. Viongozi wengine, mtazamaji wangu, wanafaa kuondolewa mamlakani kama Ojienda mwenyewe. Huyu ni profesa, profesa mwenyewe analeta vitu kama hizo. Further, a section of Kenyan accused the senator of misusing public funds and sparing peanuts to construct the low budget sack and fronting it as an office. Kuna pesa ambazo maybe alienda akapewa kutoka State House. Kuna pesa ambazo wanakuwa allocated kutoka upande wa Senate waweze kujenga afisi. Sasa hii ni afisi gani? Wakenya wameweza kusema bwana, mnatumia pesa za serikali vibaya, mnatumia pesa za mpiga kura vibaya, alafu mnapeana kitu kidogo sana, 50%, not even 50, 10% kuelekea kwa Wakenya. Others questioned why such offices were in government, mocking residents with mediocre projects. Most opined that such actions diminish Kenyans' stand in the eyes of foreign nation. Just imagine, na anasimama anaongea Kizungu, mataifa ya nje yanaona kwamba ile ni afisi ambayo imeweza kufunguliwa na kiongozi wa taifa.
Today I declare the office of the Assistant Chief at Chego sublocation officially.
Mataifa ya nje yanaona kwamba ile ni afisi ambayo imeweza kufunguliwa na kiongozi wa taifa. Seriously, eti hiyo ni afisi ambayo imeweza kufunguliwa na kiongozi wa taifa, eti kwamba sasa hii ni afisi ambayo itakuwa ni afisi itakuwa inawahudumia Wakenya. Hata mataifa za nchi wanaona itakuwa ni aibu. Ndio maana unaona Wakenya wanasema kwamba hii itakuwa ni aibu. Kenyans seized the opportunity to compare Ojienda's launch to another instance where Embakasi East MP Babu Owino was lauded for launching a modern assistant chief's office. Babu Owino hapa juzi aliweza kufungua ofisi ingine hapa hivyo ya assistant chief, ofisi ya kidijitali. Na just imagine a MP na senator compared to a senator, profesa mwenyewe, alafu na ni yule ambaye aliweza kuonyesha Raila Odinga madharau. Ojienda, who is among the leaders expelled from the Orange Democratic Movement ODM for violating party rules, was further trolled for his perceived disloyalty for aligning himself politically with President William Samoei Ruto and visiting State House frequently. Is this the kind of development that he and his colleagues went to seek from State House? One asked. Hiyo hata mimi ndio nauliza mtazamaji wangu. What kind of project is this now? Yani mimi nilikuwa nadhani kwamba hey, sasa venye Ojienda ameelekea upande wa State House, Tutaweza kuona Kisumu ikiwa imevunjwa na mamiradi hapa na pale. Sasa venye bwana huyu mbunge wa Lang'ata bwana Babu Felix Odiwuor ameweza kutembelea State House, tutaweza kuona miradi ikiwa inateremka kule. Kumbe bwana William Samoei Ruto alikuwa anataka kuwatumia alafu baadaye aweze kuwatupa. Hii ni kana kwamba ameweza kuwatupa, ameweza kuwatumia, ameweza kupata idadi ya wabunge wengi, lakini ameweza kuwatupa. Kwa sababu gani? Ofisi gani hii yenye inafunguliwa na mtu ambaye ameenda State House? Huh? Others questioned why the law professor saw it fit to commission a poor quality structure despite knowing that his constituents and journalists were in attendance. Watu wanauliza kama Professor Ojienda mwenyewe ambaye ni profesa hapa nchini ako sawa sawa kabisa, mbona akaweza kusimama? Anajua kabisa wanahabari walikuwa wanachukua kanda, wanachukua video, alafu anasimama kabisa, yani kiongozi wa taifa. Kuongezea na hayo, yeye ni profesa. Kuongezea na hayo, aliweza kutembea State House, mara tukamwona wameweza kuunda kasako hivi na bwana William Samoei Ruto. Kumbe walikuwa wameunda sako, mtazamaji wangu, ya miradi empty, miradi hakuna. Wakenya wanauliza sasa hii ndio afisi. Wakenya wanauliza hii ndio afisi yenye bwana Ojienda aliweza kuenda kuunda kule. Anafungua afisi mpaka kipindi ambapo wanahabari wako wanachukua kanda. Mimi ningekaa yeye ningeona aibu niweze kupostpone ama niende niite watu wawili watatu hivi plus na huyo assistant chief waweze kuwa in attendance kipindi ambapo nafungua. Sasa mtu anafungua Emadi na ametembea State House, wameweza kupewa mamilioni, wameweza kuweka kwa mfuko ili waweze kumsaliti bwana Raila Odinga. By the way, let me tell you, Professor Ojienda, Jalango, Elisha Odhiambo, Carol Omondi pamoja na wale wengine hawataona kiti chochote kile. Wacha nikuambie, it's better you joke with William Samoei Ruto but never joke with Raila Odinga. Joking with Raila Odinga, hapo sasa ndio utakuwa umekosea. Utakuwa umekosea, kiti hicho hautakuwa unakiona. Uliona venye huyu women rep wa Nairobi Esther Passaris alipoona ameweza kuitwa kwenye komiti ya disciplinary, si alienda akapiga magoti kwa sababu aliona ameweza kukosa, atafukuzwa. Lakini hao wengine inaonekana kwamba waliweza kudanganya na bwana Rais William Samoei Ruto, wakakaa ngumu. Kumbe maendeleo yenye wanachukua ni ya mabati kama hayo. Ni ya mabati kama hayo surely, mtazamaji wangu. Si ni madharau kuelekea kwa Mkenya? Alafu tena hii ni madharau kuelekea kwa Raila Odinga. Mfano, angalia mtu kama huyu Ababu Namwamba, despite kwamba yeye ni waziri, kipindi ambapo ilikuwa ni mwaka 2013, kipindi ambapo aliweza kumcheza Raila Odinga, si aliweza kuelekea kwenye uchaguzi? Kipindi ambapo aliweza kuelekea kwenye uchaguzi ilikuwa ni mwaka 2013 ama 17, alipoweza kumchezea Raila Odinga kidogo hivi poka, baba akaweza kumwachilia kutoka mikononi mwake, jinsi ambavyo aliweza kuachilia kina Jalango pamoja na kina huyu Ojienda mwenye anachukua maendeleo ya nini ya mabati. Kipindi ambapo baba aliweza kumwachilia, alienda kuulizia huko upande wa Budalangi kura, si aliweza kuangushwa, hakuweza kupenya. Ni ishara kwamba hata hao wenye wameweza kuachiliwa na Mheshimiwa Raila Odinga, Jalango, Ojienda hawataenda mbali. Ndio watu wanauliza haya ndio maendeleo walienda kuleta. Hata mimi nakuuliza mtazamaji wangu, si haya ni madharau kuelekea kwa kiongozi wa Azimio pamoja na watu ambao waliweza kuwachagua? Maendeleo gani? Hata hii afisi mtazamaji wangu, si hata funza peke yake ataweza kutembelea assistant chief. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hii afisi ambayo imeweza kufunguliwa naye Profesa Ojienda ambaye alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kumtembelea William Samoei Ruto Ikulu, tukiwa tunadhani kwamba wameenda kuleta maendeleo ya mabilioni, kumbe wanaleta vitu kama hizi. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle. Usicheze mbali.